Ni kitabu cha Luka. Injili ya Luka sura yake ni ya 9 na mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa ajili ya safari, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Mafafanuzi mstari wa 4. Na nyumba yoyote mtakayoingia kaeni humo, anasema kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguu yenu kuwa ushuhuda juu yao. Injili ya Marko sura ya 11 na mstari wa kwanza. Injili ya Marko sura ya 11 na mstari wa kwanza. Injili ya Marko 11 na mstari wa pili. Nitaanzia wa pili ili tuweze kuwahi. 11 mstari wa pili, Marko 11 na mstari wa pili. Biblia inasema akawaambia, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu, bado mfungueni mkamlete. Na mtu akiwaambia, mbona mnamfungua mfanya hivyo, semeni Bwana anamhitaji, na mara watamulisha tena hapa. Naomba nianze kufundisha sawa na hizo scriptures. Pungia mikono yako juu namna hii. Tell your neighbor, after this service you won't remain the same. Pungia mikono yako namna hii. Mshike jirani yako mkono, mwambie baada ya ibada hii hautabaki kama ulivyo. Sawa eh? Service. Ndani ya ibada naomba niseme kitu kimoja. Yesu anapowatuma wanafunzi, kwa nini anasema akawaita? Hii ilikuwa ni part 2, kwa sababu mara ya kwanza aliwakuta wavuvi akawaita kwa ajili ya wokovu wa mfalme wa Mungu. Namba moja ni mtu ambaye anasikia neno na anaokoka, anabaki na wokovu na kutunza wokovu. Namba mbili, umeshaelewa injili inataka nini, lakini kati ya kusikia neno la Mungu kunatengenezwa wito ndani ya mtu anayeweza kuitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na ni wepi? Ni wale ambao ni strong kwenye imani, haogopi kulaumiwa, anaogopa kupoteza ushuhuda. Fungia mikono yako twende pamoja. Naomba unisikilize vizuri ninachotaka niseme, na unisikilize, tega sikio lako vizuri unisikilize. Kwa hiyo akawaita tena, akawaambia, akawapa mamlaka na uwezo, akawaambia nendeni mkaihubiri injili, lakini na kupoza magonjwa yote na kufufua wafu. Lakini nendeni msichukue mkoba wala viatu wala kanzu mbili, isipokuwa nyumba mtakayoingia mtapewa nguo pale, mtapewa viatu hapo, mtakula hapo. Kama wasipowakaribisha, kung'uteni mavumbi, kwa sababu mimi ndio nimewatuma, hakuna mwingine aliyewatuma. Kwa hiyo walitumwa na mambo mawili. Option ya kwanza ni kwamba watakaowakaribisha kuleni pale na nguo mtapata pale kwa wale mnaowatumikia. Lakini jambo la pili, wasipowakaribisha kung'uteni mavumbi, mbingu na nchi zitaweka ushuhuda pale. Pungia mikono yako twende pamoja namna hii. Nataka niseme kitu kimoja. Hii ni Injili ya Luka, lakini Injili ya Marko amesema ya kwamba alipowatuma akawaambia nendeni kijiji kinachowakabili, hapo mtaona mwana punda ambaye bado hajapandwa, alafu mfungueni. Mtu akiwauliza kwa nini mnamfungua, mwambieni hivi, Bwana anamhitaji. Mara watanyamaza, Mtamfungua, mtamleta, mtakapomleta kitakachotokea tutamtumia, alafu theni mtamrudisha. Naomba nifafanue hapo, yule ambaye hajapandwa bado. Yaani ni mtu ambaye unajua anazungumzia mkamkute yule ambaye hajahubiriwa injili kabisa, mkimfungua hana ubishi. Lakini kuna mtu ameokoka akaanguka mara 7, ameweka ujuaji. Kuasi, kujua sana ndio uasi wa kutosha. Ulishaokoka ukaanguka, ukaokoka ukaanguka, ukaokoka ukaanguka, ukaokoka ukaanguka, ukaokoka ukaanguka. Hii itakuletea ujuaji na utadharau kila mtu, kwa sababu wewe umeokoka mara ngapi na umeokoka. Kwa hiyo umekuwa jambazi sugu. Kwa hiyo anasema yule ambaye bado hajapandwa, lakini wapo wawili. Maanake aliyemzaa punda na mwanapunda. Mwanapunda yule ambaye hajahubiriwa injili atapokea kwa hofu kuliko yule ambaye amehubiriwa akaokoka akaasi, akahubiriwa akaokoka akaasi, huyo siwezi kumpanda. Pungia mikono yako namna hii na kueleza vizuri. Kuokoka na kuasi ni problem, bonge la problem. Ni bonge la tatizo, yani ni bonge, si ni very bad, yani ni tatizo kubwa sana. Kwa sababu unaokoka, unaasi, unajipa moyo kwamba nipo sawa tu kwa Mungu sawa. Yani ukiokoka beba wokovu, tembea nao. Anasema yule mwana punda ambao bado hajapandwa, na Yesu anataka yule ambaye anajali wokovu kuliko mambo yake mengine. Pungia mikono yako namna hii, twende pamoja. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa nini awaambie wamchukue mwana punda wakati punda mwenyewe yupo? Ni kwa sababu Yesu alitarajia. Nilikuwa nakufafanulia hili kwanza, alafu ndio nije kwenye neno la Mungu. Hapa tunaposema kwa mamlaka ya jina la Yesu, Kiingereza tunasema by the authority of the name of Jesus. Alafu watu wanaitikia miracles are done. Yani kwa mamlaka ya jina la Yesu miujiza inatendeka. Sawa jamani, pungia mikono yako nikwambie. Leo ndio utajua pale ambapo injili ambayo tumepewa harisi ni kutoka hapa au to hapa. Akawaambia nendeni mkawahubirie mataifa. Alafu ndio maana hatuna sababu ya kutumia pembejeo zozote kwenye ibada zetu. Tulipoitwa tulipewa maono, vision, kwamba mtakapopita nendeni mkatoe pepo kwa jina langu. Na leo kwa jina la Yesu Kristo mapepo yatatoka, yale yanayosababisha kusiwe na amani, yanayosababisha uchumi usiwepo, yanayosababisha usiendelee, yanayosababisha usifanikiwe. Mapepo yatatolewa kwa jina la Yesu. Na ni lazima, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kumtoa shetani anapoingia kwa watu. Pungia mikono nikwambie kitu. Sikiliza, Yesu anawaambia msiende na chochote, mkoba wala viatu. Mtu mwingine alisoma anasema mmepata bure, toeni bure. Ngoja niseme kidogo hapa, mmepata bure, toeni bure. Ndio maana kwenye ubatizo hatuwezi kumbatiza mtu kwa fedha. Lakini injili sio bure, tunataka Biblia ihubiriwe, tuipeleke kwa mali zetu, na mali zetu ndio zinaupeleka ufalme. Ngoja niseme, tusingetoa mali zetu hapa tusingekuwa kwenye jengo hili. Tusingetoa mali zetu tusingekuwa na vyombo vya muziki. Tusingetoa mali zetu tusingekuwa na viti tunakalia. Tusingetoa mali zetu hata chombo cha sadaka kisingekuwepo. Tusingetoa mali zetu maana yake hata taa zisingekuwepo. Tusingetoa mali zetu maana yake hata milango isingekuwepo. Kwa hiyo maana yake tunaposema walipewa wapeleke injili, ukipokea injili maana yake lazima uwalishe wale waliokupa hiyo injili, alafu ndio baraka zitakuja ndani yako, lakini la sivyo watakung'uta mavumbi. Na ndio maana mtu anayehubiri, anayesimama madhabahuni, hebu jipendelee, fanya vizuri, asitamka juu yako, kwa sababu mabaya ni sawa na kukunguta mavumbi. Na sisi tunataka tuseme, ninyi mliokuja ibadani mmetupokea, na kwa sababu mmetupokea, ufalme wa mbinguni unaanza kutenda kazi kwenye maisha yenu. Ufalme wa mbinguni utawabariki siku ya leo. Mamlaka ya Yesu. Wakamkuta fungu. Naomba maiki tengenezwe vizuri. Walipoenda wakamkuta punda kweli huyu, lakini walitu mamlaka kamili. Twende pamoja. Pungia mikono, twende. Sijawasikia watu, uwe makini kwenye kusikia neno la Mungu. Hakuna kitu ambacho kinatakiwa utengeneze umakini wakati wa neno la Mungu.
Kwa sababu shetani anakupoteza wakati wa neno la Mungu, hapo ndipo utafanikiwa. Sasa ndio maana anacheza na wewe kwa ajili ya watoto wako na wewe mwenyewe na kukuonyesha picha za kukupotosha. Kwa hiyo hata simu yako irushe mbali, alafu vitu vyote navyo, sikia neno la Mungu nikiwa mbele hivi, nisikilize mimi, listen to me, ili upokee cha maana, hata ukirudi nyumbani kikafanye kazi kwenye maisha yako. Kwa Yesu hawezi kumtumia mtu bila hajafunguliwa. Yesu hawezi kukubariki kabla hujafunguliwa. Yesu hawezi kukuruhusu ujenge nyumba kabla hujafunguliwa. Yesu hawezi kuruhusu baraka zake kabla hujafunguliwa. Sasa nitaka nikwambie asubuhi na mchana wa leo, nimetumwa niwafungue wote waliofungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haijalishi umezaliwa na nani, haijalishi umezaliwa na ukoo wa nani, haijalishi umezaliwa mkoa gani, haijalishi umezaliwa wilaya gani, haijalishi umezaliwa nchi gani, nimepewa mamlaka na Yesu Kristo kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu yako inatakiwa ikae katika hali iliyo nzuri tena kwenye maisha yako. Pungia mikono, twende pamoja vizuri. Nataka niseme na watu leo. Inawezekana umeanza safari ya tumaini, lakini kuna watu ambao walikuwa marafiki zako leo wamekuacha wakifikiri utaanguka. Leo kufunga kwa maneno yao kwamba tulikuwa tunafuatana naye, sasa tumemwacha, lazima ataanguka. Ili neno kwamba kijiji kinachowakabili, mtakuta mmoja amefungwa, mtamkuta dada amefungwa, mtamkuta kaka amefungwa, mama amefungwa. Mfungueni kwa jina la Yesu, mleteni kwangu, nataka nimtumie ili awe mtumishi wangu. Sijakusikia vizuri bado, sijakusikia vizuri. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akasema nendeni kijiji, akawa mamlaka. Hapana, unapoanza safari mkiwa wawili, kuna wengine wanakuacha na wanajaribu huyu tukimwacha biashara yake itaanguka, familia itaanguka, maisha yataanguka.
Simama kwa
Inawezekana ni mjomba wako alikuwa anafuatilia maisha yako, alipoona safari ya imani akaanza kukuacha. Iwe ni dada yako alipoona umeanza safari ya imani akaanza kukuacha. Iwe ni hata ni mume wako alipoona umeanza safari ya imani akakuacha. Hata kama ni mke wako ulikuwa unaanza safari ya imani akasema ngoja anguke. Hauwezi kuanguka. Nimepewa mamlaka leo. Biashara haitaanguka, maisha yako hayataanguka, watoto wako hawataanguka wewe, kwa jina la Yesu. Yesu atakutendea siku ya leo. Unapo umetulia, nataka nikwambie hivi, hakuna kuamini kama neno la Mungu. Na mimi nasema hivi, believe the word of God today and forever. Muamini Yesu Kristo leo hata milele kwa jina la Yesu. Umesikia ninachokwambia? Ukiliamini neno la Mungu hautapoteza dira. Na ndio maana mamajusi walipoongozwa na nyota waliamini kwenye nyota, hawakuamini neno la mtu. Walienda mpaka pale wakamkuta alipozaliwa. Leo nimepewa mamlaka. Umefungwa muda mrefu, dada yako alikutamkia laana, mama yako alikutamkia laana, kaka yako alikutamkia laana, mliokuwa mnafanya biashara pamoja alitamka laana juu yako. Leo laana naingoa, na hicho ni kifungo nataka ningoe kwa jina la Yesu Kristo. Ratiba zako zisome ya kwamba na wewe unaweza kufanikiwa, na wewe unaweza kufanya jambo, na wewe unaweza kufikia malengo yako, na wewe ndoto zako zikatimie kwa jina la Yesu. Haiwezekani ubaki kama ulivyo. Kuna watu watatia msaada kwenye jambo lako, lakini wakiona umeanza na umekomaa wanakuacha kwa maana ya kukudhoofisha. Unadhoofishwa na nini? Mwanapunda aliondoka akaacha punda na wenyewe. Aliposema Bwana anamuhitaji wakanyamaza. Shetani anyamaze leo. The devil is a liar. The devil is a liar. Be misled. Usipotoshwe. Usipotoshwe kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niseme yuko Simba wa Yuda amenipa mamlaka ya kung'oa majini, ya kung'oa ufalme wa shetani, ya kung'oa laana, ya kung'oa mikosi. Hiyo biashara ikafanikiwe kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa ikafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nikiwa nimevaa viatu vya unabii, nikisema ninakutazama na ninakuona, ninasema hiyo opportunity unaenda kuipata, Hiyo fursa unaenda kuipanda, hiyo chance inaenda kujileta. Pokea kwa jina la Yesu. Yesu atende kazi kwenye maisha yako. Tuna Mungu asiyeshindwa jambo. Lazima tuburudike kwa sababu Yesu yupo kazini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shetani alijua amekupata, amekupiga kwenye mshono. Sasa yuko Yesu anatibu vidonda, yuko Yesu anatibu majeraha, yuko Yesu anatengeneza kesho yako. Hautabaki ulivyo. Wale waliokuacha watakurudia, wale waliokukimbia watakurudia, wale waliosema ufai watakutafuta tena. Nimesema hivi, believe the word of God because Jesus our Redeemer. Yani Yesu Kristo ni mkombozi wa maisha yetu. Barikiwe sana. Waliokuacha usiwatafute, watakutafuta wewe. Walifikiri umepotea njia. Hauwezi kupotea njia. Ndio maana nimesema sitaki kujua umezaliwa mkoa gani, wala wilaya gani, wala kata gani. Ninachojua nimepewa mamlaka kuwafungua wote wafunguliwe. Anasema mmepewa mamlaka ya kupanyaga pepo, nyoka na nge tunakanyaga. Leo sisi tumepewa uwezo, na ili dhihirike huu ni uwezo, ni kwamba kwa jina la Yesu mapepo yanakimbia, kwa jina la Yesu biashara zina survive, kwa jina la Yesu kwaya zinaimba, kwa jina la Yesu kila kitu kinaenda. Ubarikiwe sana. Mungu atende kazi kwenye maisha yako. Mungu akumbuke maisha yako kwa namna jinsi ulivyo. Wamekukatisha tamaa, kuna watu wamekununia mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka, lakini watakutafuta mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwezo tumepewa, kwa nini tusiutumie? Tunataka tutumie uwezo tulionao, kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania apokee sawa sawa. Na wale wanaotufuatilia hawafikiri hawatabaki walivyo. Hiyo biashara ambayo umetelekezewa, iwe unanyanyaswa, iwe ni mwanamke au mwanaume, nataka niseme kwa mamlaka ya jina la Yesu, wale waliosimama kama mamba kwenye maisha yako, iko mamlaka na kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niseme be free in Jesus name, be free in Jesus name. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Nasema hivi, na unakwenda kuwa to one to beneficiaries, kwa sababu baraka zinakuja. Nimesema opportunity inakuja, chance inakuja, favor inakuja, baraka zinakuja kwako kwenye maisha yako. Kwa nini unateseka? Usiishi jana, ishi leo, kwa sababu leo kuna matunda utachuma. Na ngoja nikwambie, tunataka kupima mtu mwenye akili timamu. Na mtu mwenye akili timamu tunataka tumpeleke kwenye mti wa matunda, tuone anachuma matunda yaliyokomaa au ambayo hayajakomaa. Hapo ndio tunajua huyu ana akili timamu. Ndio maana nimekwambia hivi, na nataka niseme hivi, okay, I want to tell you after this service you won't remain the same. Pokea neno la Mungu kwa jina la Yesu. Yaani nataka nikwambie hivyo. Baada ya ibada hii nataka nikwambie hautabaki ulivyo, kwa sababu unafikiria kifungo chako. Kama ni ndoa inafunguliwa, kama ni biashara inafunguliwa, kama ni maisha yanafunguliwa. Kijana unawaza sana wewe, dada unawaza sana. Naomba kinanda kishuke kidogo, kinanda kishuke kidogo, yani upiga lakini kishuke kidogo. Naomba nizungumzie habari njema ya ufalme wa Mungu. Kijana unawaza sana, na wewe dada unawaza sana. Punda akafungwa, wenzake wanakula majani lakini punda amefungwa. Wenzake wanakula majani lakini punda amefungwa. Nataka nikwambie leo, wewe utapata riziki, utakula majani leo, utakula majani leo. Punda akafunguliwa, alishukuru aliyotumwa na Yesu Kristo. Unabakije? Kwani waliofanikiwa wana nini? Waliojenga wana nini? Waliooa wana nini? Walioolewa wana nini? Nataka niseme yuko Mungu amempata atakayeinua ukoo.
Kwenye ukoo wako nashukuru kwa sababu tumempata atakayekuwa kinara kwenye ukoo. Sasa wale ambao walisema kwenu wote ni failures, nataka niseme leo unakwenda kupata hiyo baraka. Chance inajileta, hata kama ni documents inajileta, favor inajileta, baraka zinajileta kwako. Kitu ambacho ulitafuta ukasema umekikosa, kuna kitu unapata leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuanzia sasa. Na mimi nasema pokea kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Nataka niseme I release in the blessing your life. Pokea baraka, na achilia baraka kwenye maisha yako, na achilia baraka kwenye maisha yako. Kama kuna watu wameachilia laana barazani kwao, mimi kanisani na madhabahu ya Mungu aliyenipa, na achilia baraka, na achilia baraka kwako, na achilia baraka, baraka za neema, sio baraka zenye za tofauti. Hakuna magonjwa, hakuna kifo, hakuna ajali, hakuna kuvunjika mguu, hakuna kukanyagwa miguu yako wala mikono yako, ukaishi na viungo vyako vyote kwa jina la Yesu. Simama. Stand on your feet. Come forward.
Wewe ni Mungu.
Amina.